Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tupo Yapfix. Hawa ni wazalishaji wa bidhaa bora sana za finishing, na leo kwenye kipindi cha Ujenzi tunaongelea kuhusiana na decorative plaster pamoja na Yapfix wall put. Hizi ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya skimming ya nyumba yako. Utachagua wewe unataka muonekano wa aina gani kwenye finishing ya nyumba yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia Yapfix wall put au ukatumia Yapfix decorative plaster. Kwenye fahari ya nyumba tuna vitu vizuri sana leo. Tunaongelea kuhusiana na American style ya nyumba. Muonekano wa kisasa sana. Sebule yako iweje kuendana na muonekano wa Kimarekani? Mambo yote haya ni kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba siku ya leo. Tunakuonyesha vitu vizuri vitakavyobadilisha muonekano wa nyumba yako. Kipindi cha leo ni kizuri sana. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya site, na leo tupo Yapfix. Hawa ni wadau wakubwa kwenye sekta hii ya ujenzi hapa nchini Tanzania. Ni wazalishaji wa bidhaa bora sana kwa ajili ya wall put. Wanazalisha wall put nzuri sana ya Yapfix, lakini pia wanazalisha decorative plaster ya Yapfix ni nzuri sana pia kwa ajili ya finishing ya nyumba yako. Tunaanza na wall put ambayo ni bidhaa mama hapa Yapfix ambayo unaanza nayo kwenye ukuta wako. Ukishamaliza tu kupiga plaster unakutana na bidhaa ya wall put. Kwa bidhaa ya wall put unaweza ukaiongeleaje sasa hivi baada ya kuitangaza kwenye kipindi cha Ujenzi, watu wengi wameanza kuitumia. Leo tuko tena hapa kuambia namna gani ambavyo inapakwa kwa usahihi, lakini pia namna gani ambavyo imeleta matokeo mazuri katika nyumba za watu.
Ya bidhaa yetu kubwa ya Wallput Yapfix ni bidhaa ya kiwango cha kimataifa. Bidhaa hii ni ya kipekee kabisa, na hata ukiangalia kwenye soko tulilonalo sasa hivi hakuna bidhaa au wallput yenye ubora kama ya Yapfix. Bidhaa yetu ina viwango vya kimataifa, na kitu kimoja ambacho ni cha kipekee zaidi kuhusu wallput yetu ya Yapfix ni kwamba kwanza ni laini sana. Unapoitumia katika ukuta wako hauwezi kuwa na milima milima, mabonge mabonge ambayo yanaweza kukupa shida wakati wa kupiga msasa ukuta wako. Lakini kitu kingine ambacho tunacho katika product yetu ya Yapfix Wallput ni kitendo kwamba utakapoiweka katika ukuta wako, itakapokauka, hata ukimwagia maji kwenye ukuta wako, maji hayawezi kupita kuingia kwenye ukuta.
Faida nyingine ni kwamba hii Yapfix ya wall put inatumika wapi?
Hii Yapfix Wallput unaweza kutumia kwenye kuta zote, unaweza kutumia nje, unaweza ukatumia pia ndani. Kwa hiyo inatumika ndani na nje. Kwa hiyo hauhitaji kufikiria nini utatumia ndani, nini utatumia nje, lakini ukiwa tu na Yapfix Wallput unatumia kuta zote.
Hiyo ndo faida kubwa mtazamaji ambao unaipata. Lakini pia kingine, muonekano wake ukoje?
Hii product ni nzuri, ni nyeupe. Utakapoiapply kwenye ukuta wako, ukija kupiga rangi kidogo tu, rangi yako inaonekana na inapendezesha nyumba yako.
Na jinsi ambavyo tumeona master hapa kutoka Uturuki kabisa yuko hapa kuhakikisha kwamba mafundi Tanzania wanapata training ya uhakika na nyumba za watu zinapendeza. Unaiongeleaje process ya kuipaka wall put?
Kwanza wallput inachanganywa na maji tu. Unachanganya tu na maji, ukishamaliza kuchanganya na maji ni kuapply kwenye ukuta. Na kwa vile wallput yetu ina ubora mzuri na ni laini, unapoiapply kwenye ukuta wako hauhitaji kurudia rudia kila wakati. Unapoiapply unakuwa una uhakika kabisa kwamba hautakuwa na mashimo mashimo au milima milima ambayo inatokea ukitumia wallput za aina nyingine.
Kwa kumalizia, kuhusiana na wall put ya Yapfix inapatikanaje?
Bidhaa yetu inapatikana maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kwenye mikoa mbalimbali nchini, lakini kwa Dar es Salaam maeneo kama Kariakoo na sehemu mbalimbali unaweza ukapata, lakini vile vile unaweza ukatupigia simu sisi wenyewe moja kwa moja, na tunapatikana maeneo ya Boko Msikitini jijini Dar es Salaam.
Mtazamaji, hiyo ni bidhaa ya Yapfix Wall Put. Ni bidhaa ambayo ni mama. Unapomaliza tu kufanya finishing ya nyumba yako kwa kupiga plasta, basi skimming yako waachie Yapfix Wall Put, watahakikisha nyumba yako imeng'aa, ni nyeupe na hutakumbana na tatizo la rangi kubanduka wala ukuta wako kuonekana una mabaka mabaka, unaota fungus. Yapfix Wall Put ndiyo jibu lako, na wana bidhaa nyingine kede kede hapa kiwandani kwao. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko Yapfix na tunaongelea kuhusiana na decorative plaster ya Yapfix. Tunaona ni jinsi gani inavyopakwa ukutani hapa, na tuko na master leo kutoka Uturuki. Ametuonyesha hapa jinsi gani unaiapply kwenye ukuta na namna gani ambavyo itafanya muonekano wa nyumba yako ionekane ya kupendeza. Sasa hapa Alex anatuelezea kwamba ni jinsi gani sasa mtu anaweza akatengeneza akapata muonekano wa rangi anayoipenda kwa decorative plaster ya Yapfix.
Ukiangalia kwa kama unaweza ukaiona hapo, unaweza ukaiangalia ukaona ina shape mbalimbali, unaweza ukatengeneza maua ya tofauti tofauti, inategemea tu wewe mwenyewe unataka kitu gani.
Kama hapa umepaka rangi gani?
Kama hapa tumepaka rangi ya grey, hii ni rangi ya grey iliyokolea, na ukiangalia kwa ukaribu ukuta wetu huu utaona kwamba ina shape na maumbo ya kama michirizi ya kwenda mshazari. Na lakini tofauti na hapo unaweza ukaweka urembo mwingine wowote. Unaweza ukaweka michirizi ya kwenda juu kwenda kutoka juu kwenda chini, unaweza ukaweka michirizi maumbo mengine tofauti tofauti.
Na baada ya hapo unapaka rangi unayoipenda.
Baada ya hapo unapaka rangi unayoipenda. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu, unaweza kutumia decorative plaster juu ya ukuta wako huo huo bila hata kugusa chochote, bila kusugua rangi au kutoa chochote kwenye ukuta wako. Decorative plaster inakubali juu ya rangi yako, na baada ya hapo utaendelea na process nyingine kama kawaida za kuapply rangi juu yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huo ndio urembo wa nyumba sasa, na unapatikana hapa Yapfix. Hawa ndio wanakujia na bidhaa nzuri sana, ni bidhaa bora, ni bidhaa ambayo kwanza itakupunguzia gharama za ujenzi, kwa sababu ukishapiga plaster tu unaweza ukaiapply decorative plaster na gharama zote za skimming zikaishia hapo hapo na ukapata finishing nzuri ya ukuta wako. Nikushukuru sana Alex. Labda utuambie tu decorative plaster inapatikana Tanzania nzima?
Decorative plaster inapatikana Tanzania nzima, hapa Dar es Salaam maduka mbalimbali, Kariakoo na sehemu zingine mbalimbali, lakini unaweza ukatupigia simu sisi wenyewe Yapfix, tuko hapa Boko Dar es Salaam, na ukitupigia simu tutakupa maelekezo yote na kuhakikisha mzigo unafika hapo ulipo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, utaniandikia tu maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Una swali lolote kuhusiana na decorative plaster au Yapfix Wall Put, karibu sana, na mimi nitafanya kazi yangu kuhakikisha kwamba unatumia bidhaa hii ukiwa na uhakika wa kujua namna gani bidhaa hii ilivyo bora na inaweza ikaleta vipi muonekano mpya wa nyumba yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba. Na leo kwenye kipindi cha Ujenzi tuna vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na nyumba ambayo imefanyiwa furnishing ya American style. Ni design ambayo ni nzuri sana ya nyumba, na tuko hapa na Julius Luta, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi, na nyumba hizi tulishaziongelea kwenye upande wa rangi, makabati pamoja na wardrobe. Sasa tunaangalia furnishing ya nyumba. Unapotaka kuanza kuishi, nyumba yako iweje? Vitu gani vinafanya sasa uishi kwenye hiyo nyumba? Ndio fahari ya nyumba inapokuja hapa. Kwenye American style inakuwaje?
American style, style yake ina define kwanza kwa kitu kikubwa ambacho ukikiona unajua ni American style ni shape ya couch. American style mara nyingi shape ya couch inakuwa ni L shape. Yaani kama hili tulilokaa. Huko nilipo nyuma yangu hamna sehemu ya kuegemea. Unaona iko wazi hapo. Kuegemea kupo huku hivi peke yake. Kwa hiyo shape ya L namna hiyo ni sehemu mojawapo ya kuiangalia kwenye American style. Kitu kingine ni hii tunaita headlamp. Headlamp ndio hiyo unayoiona hapo. Ile headlamp mara nyingi Waamerika wanapenda kusoma. Kwa hiyo kuna muda mwingine hataki watu wapate mwanga, anataka apate mwenyewe mwanga wake. Kwa hiyo ataivuta upande wake pale, ataiwasha, atakuwa anasoma. Kwa hiyo ni a unique feature nyingine kwenye American style. Vitu vingine ni common hata kwenye style nyingine, mfano hii tulioiangalia mbele yetu hii, wenyewe Amerika wanaita coffee table. Na kingine ambacho nakiona kwenye interior design yetu tumeweka hizi decors ambazo sisi sasa tumechagua zile African style decoration.
Okay.
African style kwa maana ya vinyago pamoja na urembo wa maua, hii ni African style. Hata picha ambazo tumeziweka kwenye kuta zetu bado zinajaribu kuleta ule Uafrika. Tumeweka wanyama, tumeweka mimea, tumeweka labda ni beach, kwa sababu bado Afrika tuna beach, labda ni sehemu ya kuzama jua au ni vyote hivyo tunajaribu kutengeneza, tunaita tunajaribu kutengeneza feeling, hisia ya nyumba. Kwa furnishing, kitu kingine ninachokifanya ni kuleta ile hisia.
Lakini pia kwenye hii living room hakuna mambo mengi. Tunaona umeongeza pia mito pamoja na carpet tu, alafu nyumba ishapendeza. Hii imekaaje?
Minimalistic ni nyumba isiyo na mambo mengi, yani ina details chache lakini nzuri. Unaianzia katika hatua ya kwanza ya finishing, manake tiles, utachagua tiles ambazo ni kiwango, rangi za ukutani lazima uchague zenye kiwango, sababu hizo zinakuwa ni sehemu ya deka ya nyumba, yani decoration ya nyumba. Kwa mwisho wa siku unajikuta uhitaji kuiremba nyumba kwa furnitures, lakini nyumba tayari ishapendeza. Kwa hiyo ukiweka carpet na kochi basi umemaliza. Kwa sababu huku mwanzoni ulianza vizuri, tunasema ulipaka rangi safi, uliweka tiles nzuri, uliweka taa vizuri, mwisho wake unakuwa uhitaji kuweka vurugu nyingi, na less is more. Wazungu wanasema yani uchache ndo mzuri zaidi kuliko wingi. Kwa hiyo kama uchache ukiweza kuleta uzuri, imagine kukiwa na wingi.
Safi, mtazamaji, tunahama hapa. Tunaelekea kwenye sehemu ya chakula ambako tuone American style ya chakula inakuwaje? Kwenye dining table. Ah, pazuri. Hey.
Yes.
Haki ya Mungu, hapa lazima ule chakula.
Hapa hata ukipewa chai na mayai mawili
Unashiba.
unaridhika.
Ah, lazima uridhike, lazima uridhike.
Kwa sababu
Mtazamaji, mambo mazuri yananoga. Nyumba yako ikiwa hivi unaonaje? Tuko na Julius Luta hapa, ndo designer wetu.
Ndio.
Tuambie kwenye dining panakuwaje?
Hapa tumeshaweka setup kidogo ya Kiamerika. Kuna bakuli, kuna kisosi, kuna sahani. Waamerika asubuhi wakiamka wanakulaga wenyewe wanaita cereal. Sasa kwa Kiswahili ni ngumu. Ila unachanganya ni kama mahindi yaliyokaushwa unachanganya na maziwa. Kwa hiyo ndo guidance ya design. Lakini kingine wenyewe hawapendi ile meza kubwa. Ile inaitwa ni Arabic. Ile meza inakuwa ni kubwa ya kifahari. Wenyewe ya Waamerika wanapenda minimalistic. Kwa ndo guidance ambayo tumeitumia hapa. Kama unavyoona ni meza wanakaa watu sita hapa, lakini ni kama meza kadogo na kanawatosha vizuri.
Okay. Na kwenye dining yake hapa pembeni kunakuwa na hiyo ni buffet table au?
Hapa pembeni kama unavyoona tumeweka vikombe vya chai na kahawa. Humu chini kutakuwa na baadhi ya ni storage hii, kwa sababu hii nyumba ni nilivyosema ni minimalistic. Kwa hiyo tunajaribu kutumia nafasi zote tunazozipata.
effectively.
Ndio.
Kwa usahihi, yani kwa 100%. Kwa hiyo inakuwa storage ya vyombo, baadhi ya vyombo vinakuwa stored hapa ukishamaliza kuosha kule jikoni na nini. Kwa hiyo ndio sehemu ya kabati ya kuhifadhi vyombo. Hapa nyuma hii inaitwa backdrop ya dining. Kwa backdrop ya dining inakuwa na tumeweka marembo ya kioo. Reflections za kwenye kioo zinasaidia kuongeza size ya sehemu. Yaani maana ya kioo pia ukikiona kinasaidia ile sehemu inaonekana kubwa zaidi. Kwa hiyo dining yetu ni ndogo, lakini ukisimama ukaangalia kwenye kioo, kioo kinakupa illusion, kinakudanganya kwamba hii sehemu ni kubwa, basi unajisikia vizuri.
Okay, safi. Panaonekana kupendeza sana. Kikubwa hapa pia kwenye hii sebule ni pazia. Rangi za pazia. Hakuna maua.
Unajua design zinabadilika. Kulikuwa na kipindi maua ndo yanaonekana yanapendeza kwenye mapazia. Hicho kipindi kishapita.
Okay.
Yaani nyumba ni kama fashion ya nguo. Sasa hivi ukienda ukavaa lile jinsi ambalo linatawanyika chini unaonekana.
Ah, wa zamani.
Kwa mapazia ya maua kusema kweli yashapitwa na wakati. Sasa hivi tunapamba nyumba kwa rangi. Yaani rangi za velveto, mamarito ni decoration, zile rangi ni nzuri tayari. Hazihitaji distraction nyingine kwenye mapazia. Kwa mapazia tumejaribu, unavyoona mapazia yalivyo yanakuwa katika shades za rangi ambazo zipo kwenye sebule. Kama umeona hii nyumba ina Amerikani yetu tumeweka mapazia ya rangi mbili, ni kote. Hatuweki tena sijui blue, kijani, nyeusi, hizo rangi mbili kote. Ili mradi tu nyumba isiwe na, hii ni minimalistic to modern transition. Kwa hiyo hatuweki mambo mengi.
Wow. Hiyo ndo style ya Amerika.
Hiyo ndio style ya America ndio.
Okay. Mtazamaji, hapa tupo dining. Kwa kweli mimi hapa ni kila chakula nitaenjoy. Acha kabisa.
Safi kabisa.
Na tukitoka hapa dining sasa tunaelekea kwenye chumba kimoja hapa.
Ndio.
Hii nyumba ina vyumba vingapi?
Hii nyumba ina vyumba vitatu.
Simple.
Simple, yani kama unavyoiona hivi, lakini ina vyumba vitatu. Vyumba vinajitosheleza kabisa.
Okay. Tuende kwenye chumba kimoja hapa.
Karibu, unaweza tukaingia hapo ukakiona. Kama unavyoiona.
Hey, wow.
Kama unavyoiona, simple and classic.
Hapa unalala.
Unasinzia hapa.
Eh?
Ukiwa na matatizo kuto kulala, basi wewe njoo hapa.
Eh.
Lazima utalala hata kama ni mchana.
Ah! Jamani.
Utalala.
Mimi nilikuwa naiona hii nyumba Julius, nikaiona ni ndogo ndogo, lakini kumbe kachumba hapa kakubwa kabisa.
Standard, ukifuata tu standard za vyumba, hii ni mita 4 kwa mita 4, kwa hiyo ni chumba kikubwa.
Kwa hapa kimekaa kitanda cha 5 kwa 6, wardrobe iko hapa.
5 kwa 6. Kuna wardrobe hapa, simple wardrobe, yani hamna vurugu nyingi. Simple wardrobe, unaweka nguo zako hapa. Yeah.
Okay. Na hapa kuna dressing.
Hapa kunakuwa na dressing, kutakuwa na kiti hapa, unakaa
Unajitazama hapa.
unajiangalia, unajipodoa.
Unafanya mambo yako. Na hizi nyumba ni master.
Zote vyumba vyote ni master.
Okay.
Manake choo kipo ndani ya chumba.
Okay, sawa. Na hapa naona umefanya decoration hapo ya picha.
Wanasaikolojia unapokuwa unafanya hizi finishing pia, kuna research watu washazifanya fanya wakagundua ukiwa unalala unatazama kitu fulani unawahi kusinzia.
Really?
Yaani ukilala kwenye chumba chako ukawa unatazama kitu fulani, ukiachana na TV, TV ina distract kitu fulani kama picha au kitu fulani tu ambacho kiko still, kinakusaidia kulala haraka.
Hiyo ni psychology.
Kwa hiyo unakuwa unajifunza vitu kama hivyo kwenye kufanya finishing, unavi-introduce.
Na okay.
Kwa hiyo hii camera, I mean hii inamfanya unavyoiangalia kwanza, unajiuliza farasi wanakimbilia wapi? Walikuwa wanakimbizwa, kwa nini wamepigwa picha? Mwisho wa siku unasinzia.
Na sifa ya hichi kitanda labda ungetuambia mtaalam. Tulikuwa tunaongelea hapa habari ya rangi kwa upande wa kitanda pamoja na pazia ambavyo imebeba muonekano wa chumba.
Ndio. Unaona kwenye rangi tunasema zile rangi zinazoendana na blue zinasaidia kufanya upoe. Na kufanya upoe kwa maana yake ukipoa ni unawahi kulala. Kwa tumejaribu kuziweka weka humu. Kwenye mapazia tumeweka grey ambayo inakaribiana na nyeusi. Hii inazuia mwanga wa jua kuingia ndani. Kwa hiyo chumba kinakuwa na giza, yote inakusaidia ulale. Kwa hiyo lengo pia la kufanya huko chumbani umekuja kulala. Kwa hiyo tunasaidia design yetu ikusaidie pia kulala. Kwa hiyo hapa juu pia tumedesign in a way kwamba Pamoja kwamba ni attraction, lakini ukiangalia ina kuconcentrate kuangalia katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kila kitu tulichokifanya huku ni kwa ajili ya wewe kulala. Tumeweka lights tofauti tofauti. Kuna hizi zinaitwa warm yellow light, zinatengeneza mwanga fulani hafifu. Alafu kuna taa nyingine itakuja kukaa hapa kubwa kabisa. Hiyo inakuwa ni bright white light. Hiyo sasa ni kwa ajili ya kufanya shughuli zote za humu ndani.
Wow. Haya bwana. Maisha ni nyumba.
Maisha ni nyumba.
Maisha ni nyumba. Kwa sababu hapa ndo sehemu kubwa ya maisha yako. Kwa hiyo tunatoka hapa baada ya kuangalia sebule, dining, tunakwenda sehemu ya kuandaa maakuli. Pale ambako uhai Unapatikana.
unapatikana. Jiko letu bado ni idea ya simplicity. Tunaweka vitu vichache lakini jiko liweze kutumika vizuri, lipendeze.
Wow.
Ndio.
Hapa watu wanapika.
Wanapika na jiko letu hilo hapa, sehemu ya kuosha vyombo, kuna kafriji hapa. Friji inakaa jikoni. Jiko nimeliweka hapa ili kufanya convenience ya vitu, yani urahisi wa mambo. Kwa hiyo mtu anapopika hapa basi awe na urahisi wa kuosha hapa hivi. Na kitu kingine kwenye unapoweka majiko, jiko na friji havitakiwi kuwa karibu, sababu pia friji inahitaji kupoza vitu, kwa likiwa karibu na jiko maana unalichemsha, unalipa kazi kubwa. Ndio maana friji tumeweka mwisho kule, tumeipa nafasi hapa, jiko limekaa huku, sehemu ya kuosha imekaa hapa for convenience.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaweka hapa, tunafika mwisho wa house tour yetu. Fahari ya nyumba imependeza, nyumba nzuri, rangi nzuri, kila kitu hapa kizuri. Na hapa mtaalamu anasema hii ni American style. Katika eneo hili ziko nyumba nyingi. Tutaendelea kuletea mfululizo wa vipindi hivi kwa mwaka uweze kuona unapotaka sasa hivi kufanya finishing ya nyumba yako ufanye kwa staili ipi? Hilo ndo swali la kujiuliza leo kwamba wewe unapenda staili gani? Kwa hiyo tutakuwa tunakuletea vipindi hapa uweze kuona namna ambavyo unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa staili tofauti tofauti tofauti, na wewe ukaonekana unaishi kwenye nyumba ya kisasa. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, ukatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Nakushukuru mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Umeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba, lakini pia umeweza kuona namna gani ufanye skimming bora kwa kutumia Yapfix Wallput na Yapfix Decorative Plaster. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa kabisa, lakini pia kwenye fahari ya nyumba tutaangalia namna bora ambayo itafanya muonekano wa nyumba yako uonekane ya kisasa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Teniandikia maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nakutakia siku njema.